Mimi mwandishi wa habari naitwa Fredrick, ni mkazi hapa Morogoro, mfanyabiashara katika soko la Chifu Kingalu. Makusudi yetu ambayo tumesimama hapa siku ya leo ni mgomo wa amani kabisa. Jambo la kwanza, mkurugenzi pamoja na mkuu wa mkoa walizuia wafanyabiashara wasipange vitu barabarani, lakini siku ya jana wafanyabiashara wamerudi kupanga vitu barabarani. Hatujui hilo agizo la kuruhusu wafanyabiashara wadogo wadogo wapange vitu barabarani, hatujui limetokea kwa nani. Sasa kama rais wetu mpendwa anatusikiliza sasa hivi, atatue hili tatizo mara moja, sababu sisi tunampenda na tunamheshimu, lakini kuna baadhi ya viongozi aliowapa madaraka wamefanya hivi vitu, hatujui ni nani. Kwa ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo, nani mtangazaji.
Kwa nyinyi mnachokitaka ni nini?
Tunachokitaka sisi wafanyabiashara warudi katika sehemu husika ambapo iliandaliwa na serikali yetu ya awamu ya tano. Mheshimiwa Joseph Magufuli aliandaa soko la kimataifa, soko zuri, na kwa lengo wafanyabiashara wote tufanyie biashara kule katika soko la Chifu Kingalu. Lakini sasa hivi imegeuka kinyume, watu wanarudi barabarani. Mkurugenzi alitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha watu wanatoka barabarani, lakini watu hawa wamekuja kurudi kwa nguvu ndogo sana kurudi barabarani.
Jamani, jamani, leo tumefunga soko kwa sababu ya kauli. Kwa majina naitwa Batuli Ibrahim, mfanyabiashara wa Kingalu, wa soko la Kingalu. Leo tumeamua kufunga soko letu kwa sababu kuna kauli tata tumezisikia na tumeona kwa vitendo, hatujasikia tu. Juzi tumesikia kwamba mkuu wa wilaya akatoa kauli ya kwamba wafanyabiashara holela warudi sehemu zao walizokuwa wakifanya biashara. Maanake kwa hapa tunazungumzia kwa Mroso na maeneo ya karibu yake. Kwa sio tulisikia tukawa hatujaamini. Ni juzi kauli za kusikia hazikutustua sana. Jana asubuhi tumeamka tukaenda kutizama yale maeneo, ni kweli wamepanga, tukakuta wamepanga biashara na zimeenea, wamejaa. Kwa hiyo hii kitu kikatustua, tukafanya kikao na sisi. Baada ya kufanya kikao tukaazimia leo tufunge soko. Inawezekana soko halina umuhimu, labda mkuu wa wilaya akaamua soko lihamie Mroso. Kwa hiyo tumefunga soko tukiwa tunataka kuambiwa tupewe jibu. Je, hili ni soko tena au wamebadilisha matumizi? Na kama wamebadilisha matumizi waje watuambie kwamba tumebadilisha matumizi. Lakini kama ni soko pia watuambie kwamba hili bado ni soko. Watatupa utaratibu gani juu ya wale watu waliowaambia wafanye biashara holela barabarani? Ila mkuu wa wilaya kauli yake imetuumiza na imetustua. Soko lile pale, hili soko limejengwa kwa gharama kubwa sana. Sidhani kama serikali isharudisha kodi zake.
Kunyegere, mwenyekiti wa soko la Chifu Kingalu Morogoro. Kwa hali iliyofikia inaonekana tunazidi kuonewa. Kila kiongozi anakuja na matamshi yake. Leo hii sisi tunapambana na kazi ngumu ya watu watoke mabarabarani, anakuja kiongozi mwingine anasema watoto warudi barabarani, masoko yafungwe. Je, hili jengo kubwa lilojengwa kodi zitalipwa na nani? Tunachokitaka sisi sasa hivi aje mkuu wa mkoa ndani ya soko la Chifu Kingalu, tumueleze matatizo yetu yote, mambo mengine yaendelee. Wafanya biashara wangu watulivu, hakutakuwa na ugomvi. Tunakaa hapa mpaka aje mkuu wa mkoa, atakaa saa 10 usiku, tutamsubiri. Asante.